A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil khalqi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pia tukirudi tena katika kipindi chetu cha swali la leo, leo tuna swali ambalo limeulizwa kuhusiana na michezo. Swali lenyewe limeulizwa ya kwamba ni michezo ipi katika dini ya Kiislamu inayokubaliana nayo na ni ipi Uislamu haukubaliani nayo. Yaani kwa ibara nyingine, Uislamu kuna michezo gani inayokubaliana nayo na kuna michezo gani ambayo Uislamu haukubaliani nayo. Yaani ule mchezo ukiufanya Uislamu unakubali, lakini mchezo mwingine Uislamu au ukiufanya Uislamu haukubali. Hapa labda katika kujibu swali hili mimi nisiingie moja kwa moja kutaja ni michezo gani, yaani tukaanza kuhesabu au kutaja na kuainisha mchezo fulani, mchezo fulani, mchezo fulani haufai, mchezo fulani haufai, mchezo fulani unafaa, huu mchezo unafaa, huu mchezo unafaa, kwa sababu ni michezo mingi, ni michezo ya aina mbalimbali. Lakini mimi hapa au tungependa kutoa kanuni au qaida al-kulliya, ambayo hiyo kanuni ya kiujumla kama Muislamu akaizingatia au kama ambavyo imeulizwa kwenye swali, isijalishe imezingatiwa au haikuzingatiwa, ya kwamba michezo ipi Uislamu unaikubali na ipi Uislamu hauikubali. Sasa hapa tutatoa kanuni ya jumla, halafu kutokana na ile kanuni basi mtu anaweza kuchukua ile kanuni halafu akaiweka katika ule mchezo ambao anauona uko mbele yake, au katika ule mchezo ambao ilitakiwa atajiwe kwamba ni mchezo fulani, lakini sisi tunaweka kanuni au kaida ambayo itamfanya mwenyewe achukue halafu aiweke katika ule mchezo na atapata majibu yake. Lakini kaida ile tuiseme ya kwamba mchezo wowote au michezo yoyote ambayo itaingia katika mfumo wa kamari, yaani mtu anatakiwa atazame kama ule mchezo au ile michezo inaingia katika mfumo wa kamari, yaani kuna kamari ndani ya ule mchezo, basi mchezo ule utakuwa haufai katika Uislamu, na Uislamu unatuambia kwamba mchezo ule haufai na Uislamu haukubaliani na ule mchezo ule, kwa sababu mchezo ule ni wa kamari na kamari ni haramu. Kwa hiyo mchezo wowote utakaoingia katika dairatul qamar au alqimar utaingia katika kikundi na mfumo na duara la kwamba pana kamari pale, basi mchezo ule haukubaliki katika Uislamu. Lakini ukitoa sasa yale au ukitoa ile michezo ambayo haiingii kwenye haramu, watu wakakaa wanaishuhudia, wakakaa wanaitazama ile michezo, haijaingia katika haramu au haijaingia katika mfumo wa kamari, basi michezo hiyo Uislamu hauna tabu nayo wala hauzuii mtu kufanya au kuitazama michezo ya namna ile. Kwa hiyo hapa tunapata kaida ya kwamba mchezo wowote unaoingia katika kamari, basi mchezo ule Uislamu haukubali. Lakini kama ni mchezo ambao hauna ndani yake kamari, basi ni mchezo ambao hauna tabu au hauna shaka ya kwamba Uislamu unaukubalia ule mchezo. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa, nadhani sisi tuchukue kaida au tuchukue kanuni hii, halafu tuingize katika ile michezo yetu ambayo kila mtu anaweza akatazama mchezo fulani, lakini akachukua ile kaida akaiweka katika ule mchezo, halafu akaona kama kuna kamari basi Uislamu haukubali, kama hakuna basi Uislamu hauna tatizo na mchezo ule. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.